Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la 4, mada ya zahanati yetu. Katika sura hii utasoma habari inayohusu zahanati. Kwa hiyo katika sura hii utaangalia habari inayohusu zahanati, utajifunza kuhusu vifaa vinavyopatikana katika zahanati. Kwa hiyo vile vile utajifunza vifaa ambavyo vinapatikana katika zahanati na huduma zinazotolewa na huduma zitolewazo zahanati. Utaweza kuandika habari fupi kuhusu umuhimu wa zahanati na vile vile utaweza kuandika habari fupi inayohusiana na umuhimu wa zahanati. Fikiri, je, watu huenda zahanati kufanya nini? Kwa hiyo tunaambiwa tufikirie, je, watu wanaenda zahanati kufanya nini? Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali. Habari yenyewe inaitwa zahanati yetu. Hamidu anasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Mazoea. Mwalimu wao wa somo la sayansi anaitwa Paulo. Siku ya Jumatatu mwalimu Paulo aliingia darasani. Wanafunzi walisimama na kumsalimia, lakini Hamidu alijilaza kwenye dawati. Mwalimu alipomwona aliuliza, kwa nini Hamidu hujasimama? Rehema, kiongozi wa darasa, alimjibu, anaumwa. Mwalimu alipomsogelea Hamidu na kumgusa kwenye shavu, aligundua kuwa ana joto kali sana. Alimshika mkono na kwenda naye ofisini. Alipofika ofisini, mwalimu mwenzake walimshauri ampeleke Hamidu zahanati. Hamidu aliposikia zahanati alianza kulia. Mwalimu Paulo alishangaa, akamuuliza, unalia nini? Hamidu akamjibu, naogopa sindano, usinipeleke zahanati, watanichoma. Watanichoma sindano. Mwalimu akatabasamu, akamwambia, jipe moyo, hawatakuchoma sindano. Hamidu na mwalimu waliondoka kwenda zahanati. Punde si punde tabibu walipofika zahanati, punde si punde tabibu alitokea. Tabibu alipomwona mwalimu Paulo alimuuliza. Alipomwona mwalimu Paulo akamwangalia kwa mshangao. Ah, kaka, una tatizo gani? Mwalimu Paulo akamjibu, mwanafunzi wangu Hamidu anaumwa. Tabibu aliwakaribisha kisha akamuuliza Hamidu, unajisikiaje? Hamidu akamjibu, ninaumwa kichwa. Tabibu alimwangalia usoni kisha akamwekea kipima joto kwa pani. Baada ya dakika 3 alikitoa na kukitazama. Akaandika katika kadi huku akisema, ni kweli joto lake liko juu. Akachukua karatasi nyingine akaandika na kumwelekeza waende maabara kwa ajili ya vipimo. Walipoingia chumba cha maabara walimkuta mtaalamu wa maabara. Mtaalamu alichukua kisindano kidogo na kumwambia Habibu, leta mkono. Akamchoma kidole cha katikati na kumtoa damu, kisha akaipakaza kwenye kioo kidogo. Alipomaliza alikiweka kioo hicho kwenye hadubini ili kuchunguza damu. Akamwambia wakasubiri majibu nje. Wakiwa wanasubiri majibu, Hamidu aliweza kuona kupitia dirisha kubwa la maabara. Alimuona mtaalamu akitazama kwenye hadubini. Mtaalamu aliandika majibu kwenye vipimo kwenye karatasi. Alimwambia warudishe matibabu. Aliwaambia wairudishe ile karatasi kwa tabibu ili aweze kuisoma. Tabibu aliposoma akasema ana malaria. Akamwandikia dawa kabla hajaondoka. Kabla hajaondoka, mwalimu Paulo alimuomba tabibu kwenda kutembelea shule yake. Aliwataka kueleza wanafunzi umuhimu wa zahanati. Tabibu alikubali na kuahidi kwenda siku ya Alhamisi. Siku ilipofika, tabibu aliwasili shuleni. Mwalimu Paulo alimtambulisha kwa walimu kisha akaingia darasani. Mwalimu alisimama, wanafunzi wakamsalimia mgeni na mwalimu wao. Mwalimu Paulo alimtambulisha mgeni kwa kuwa anaitwa Asha na ni tabibu. Aliwaeleza wanafunzi kuwa tabibu amewatembelea kwa lengo la kuwaeleza umuhimu wa zahanati. Wanafunzi walifurahi sana. Tabibu aliwaeleza wanafunzi kuwa tunapojisikia dalili za ugonjwa inakupasa kwenda zahanati, si vizuri kutumia dawa kabla ya kupata vipimo. Tabibu ndiyo akashauri atakayeshauri dawa ya kutumia baada ya kujua ugonjwa wako. Tabibu aliendelea kwa kuwatajia wanafunzi vifaa mbalimbali vinavyotumika zahanati. Alitaja vifaa hivyo kama vile kipima joto ambacho hutumika kupimia joto la mwili. Alitaja kifaa kingine kuwa ni hadubini ambayo alielezea kuwa ni kifaa ambacho kinatumika kukuza vitu vidogo vidogo visivyoonekana kwa macho. Pia alitaja kifaa cha kupimia mapigo ya moyo na mapafu. Vifaa vingine alivyovitaja ni wembe, sindano, bandage na mkasi. Kila alipotaja kifaa husika alionyesha wanafunzi. Tabibu alieleza kuwa kuna vingine kama beseni na ndoo ambavyo havikuweza kuja navyo, siweza kuja navyo darasani. Baada ya kutaja vifaa hivyo vinavyotumika zahanati, tabibu alitaja huduma zinazotolewa zahanati. Alitaja kumpima mgonjwa, kumpatia dawa mgonjwa anastahili na kutoa ushauri. Kwa hiyo tunaona hapa tabibu alitaja huduma ambazo zinatolewa zahanati: kumpima mgonjwa, huduma ya kwanza; huduma ya pili, kumpatia mgonjwa dawa zinazostahili, na huduma ya tatu, kutoa ushauri. Vile vile alieleza kuwa vipimo vingine ni haja kubwa, wanapima haja kubwa na haja ndogo. Vile vile alitaja huduma ya kwanza inayotolewa kwa wagonjwa wanaohitaji msaada wa haraka. Mwisho aliwasisitiza wanafunzi kusoma kwa bidii kwani elimu ni bahari. Tabibu aliwashukuru wanafunzi kwa kumsikiliza kisha aliwaaga. Kwa hiyo tumeona hapa tabibu alitaja kazi za zahanati na alitaja umuhimu wa zahanati pamoja na vifaa vya zahanati. Kwa hiyo kutokana na hili zoezi au kutokana na hii habari, mbele yetu kuna zoezi ambalo tutasaidia tufanye zoezi kutokana na tulichokielewa kutoka katika hili zoezi. Zoezi la ufahamu. Namba 1, habari uliyoisoma inahusu nini? Namba 2, Mwalimu Paulo alikuwa anafundisha somo gani? Namba 3, Hamidu na mwalimu walikuwa wanakwenda wapi? Namba 4, kwa nini Hamidu alilia alipoambiwa anapelekwa zahanati? Namba 5, nani alimpima Hamidu? Namba 6, huduma gani hutolewa katika zahanati? Namba 7, zahanati kuna vifaa gani? Namba 8, umejifunza nini kutokana na hii habari? Kwa hiyo namba 8 itatueleza umejifunza nini kutokana na hii habari. Zoezi la msamiati. Tunga sentensi moja kwa kutumia maneno yafuatayo: kipima joto, vipimio, tabibu, maabara, tiba, zahanati, pakaza, hadubini. Zoezi la tatu ni mazoezi ya lugha. Chagua jibu lililo sahihi kisha andika herufi yake katika kisanduku. Tabibu, namba 1, tabibu aliwashauri wanafunzi: A. Kuacha michezo, B. Kusoma kwa bidii, C. Kuwasaidia wazazi, D. Kupendana. Namba 2, tunapotaka kupata huduma: A. Tuombe msaada, B. Tutoe rushwa, C. Tukae kimya, D. Tuvumilie. Namba 3, tabibu pia anaweza kuitwa A. Mwalimu, B. Mganga, C. Msaidizi, D. Mponyaji. Namba 4, tunaboresha mazingira kwa A. Kukata miti, B. Kurundika takataka, C. Kupanda miti, D. Kufuga mifugo katika eneo moja. B. Andika sentensi zifuatazo katika mfuatano sahihi ili kuunda kifungu cha habari. Hamidu, namba 1, Hamidu hakusimama. Hamidu alipelekwa zahanati. Alipoingia darasani mwanafunzi walisimama na kusalimia. Mwalimu alimgusa Hamidu akagundua ana joto kali. Mwalimu aliuliza, kwa nini Hamidu hakusimama? C. Mwalimu Paulo anafundisha somo la sayansi. 7. Rehema alimwambia mwalimu kuwa Hamidu anaumwa. C. Andika maneno mapya mawili kutokana na herufi za silabi za maneno ulizopewa. Mfano, chungulia, chunga na lia. Kuna mkulima, kuli, lima. Unganisha, unga, ushanga. Haya, kuna namba 1 kuna popoa, namba 2 kuna rudisha, namba 3 kuna tendea, namba 4 kuna tekenya, namba 5 kuna azima. E. Andika sentensi zifuatazo katika wakati ujao. Tumepewa hapa sentensi tuweze kuziandika katika wakati ujao. Namba 1, tabibu aliwafundisha umuhimu wa zahanati. Namba 2, wanafunzi walifanya ziara ya kimasomo. Namba 3, alitumia hadubini kufanya uchunguzi. 4, Rehema alimpokea mgeni shuleni. 5, Mwalimu Paulo anafundisha somo la sayansi. 6, Asha anaongea na wanafunzi wote. 7, tulisafisha mazingira ya shule. 8, Baraka alisoma shairi. F. Tunga sentensi mbili kwa kutumia vifungu vya maneno yafuatayo. Tumpewa hapa vifungu vya maneno tuweze kuyatungia sentensi. Namba 1, punde si punde. Namba 2, jipe moyo.
Namba 3, elimu ni bahari. F. Andika ndio au hapana katika sentensi zifuatazo. Kwa hiyo tumeambiwa tuandike ndio au hapana katika sentensi zifuatazo. Namba 1, ndoto ni maono yanayotokea usingizini. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa kwenye hili zoezi ndivyo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo tufanye hili zoezi ili kuweza kupima uelewa tumeelewa nini kutokana na hicho tulichojifunza katika mada yetu ya zahanati. Kwa hiyo tutafanya zoezi hili ili kupima uelewa wako kutokana na hii mada ya zahanati. Sina la ziada zaidi ya kusema asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.